Kusema kwamba Mheshimiwa Rais amenunua ndege kuwalenga baadhi ya watu wenye kipato cha juu, lakini hawa madiwani ni mashahidi hawa. Wiki mbili tatu zilizopita tumesaini mkataba wa si chini ya bilioni 988 kwa ajili ya kuanza kujenga barabara zenye urefu wa kilomita 250 zitakazotawanyika katika wilaya 5 za mkoa wa Dar es Salaam. Leo barabara zinatifuliwa mpaka zinajuta kumfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona niyaseme haya mara baada ya mvua kuisha kidogo. Tunafahamu kwamba janga kubwa la mkoa huu kwa sasa ni zile barabara zilizoko pembezoni mwa miji yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mmeshatupatia maelekezo, mara baada ya mvua hizi kupungua tutatawanya magreda nako barabara zitajuta kumfahamu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kabla sijatoka hapa niwashukuru sana wazee wa mkoa wa Dar es Salaam. Hebu naomba msimame mpunge mkono kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hawa wako kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, wapo kwenye Kwaresma, lakini wakasema lazima tuwepo kupokea ndege aliyonunua Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kodi za Watanzania, kwa pesa anazotafuta mwenyewe anakokufahamu. Lakini tupo na waheshimiwa madiwani, mamea na viongozi wengine. Na naomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, kabla sijatoka hapa, ulidhie kwa dakika moja tu wananchi hao wamsikie Mzee Mtemvu. Huyu ni mzee mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tunaye ndugu yangu Paul Makonda, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Naomba nianze na mwenyekiti awasalimie kwa sababu tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nikiondoka hapa bila kumkaribisha atanifukuza kwenye kikao cha kamati ya siasa. Mheshimiwa Mtemvu, njoo uweze kusalimia wananchi hapa kidogo. Waziri Mkuu ameridhia. Makofi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kunipa kibali hiki.
CCM oye! Huku hakuna mikono. CCM oye! Mama Samia oye! Waziri Mkuu oye! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Nani kama Mtemvu? Nani kama CCM? Watu wanasema kwa nini nyinyi viongozi wa serikali mnamtajataja Rais Samia kwenye kila jambo? Hivi mnataka nianze kusema asante ndugu Mbowe kwa maendeleo? Hapana, tunamtaja Mheshimiwa Rais kwa sababu ya ushahidi wa kazi anayofanya. Naomba nimkaribishe katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa, ndugu yangu Makonda, asalimie pia hapa kidogo. Karibu sana.
CCM oye! Dar es Salaam oye! Dr. Samia oye! Majaliwa oye! Mheshimiwa Waziri Mkuu na mjumbe wetu wa kamati kuu, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya uchukuzi, Mheshimiwa sana Naibu Spika, kakaangu Zungu, mwenyekiti wetu wa chama katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, viongozi meza kuu mkiongozwa na watendaji wakuu wa Wizara ya Uchukuzi, balozi wetu wa Marekani nchini Tanzania na viongozi wote na wananchi wa jiji la Dar es Salaam, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, Comrade Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, ambaye leo alitakiwa kuja hapa kutokana na uzito wa majukumu mengine, akanipa maelekezo nimwakilishe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimekuja kutazama utekelezaji wa ilani, na hakika rais wetu anapotimiza miaka mitatu ya uongozi, ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa chama, tuna kila sababu ya kutembea kifua mbele kwa kazi nzuri na heshima anaoipa chama chetu na nchi yetu kwa uaminifu wake na uzalendo wake kwa taifa letu. Kwa kuwa mkutano huu sio wangu na nimepewa heshima na mkuu wa mkoa kusalimia, niseme jambo moja tu. Mimi kwa niaba ya chama, na nimemsikiliza vizuri Mheshimiwa RC hapa Chalamila, amenifurahisha kweli kweli. Kuna kasumba ya ujinga unaoendelea wa kutaka kumtofautisha Daktari Samia Suluhu Hassan na Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Huwezi kuwatenganisha hawa watu. Na viongozi wengi wanafiki wanaotafuta kujipendekeza kwa Daktari Samia, kila wakipata jukwaa wanataka kumfanya kama Daktari Samia si sehemu ya Daktari Magufuli. Kama msemaji wa chama, chama ambacho tulilani tukazunguka na ilani ya chama chetu, kila anachokifanya Daktari Samia ndicho ambacho alikifanya Daktari Magufuli. Na watu hao walisimama wakazunguka katika taifa hili wakatafuta kula kwa pamoja. Huwezi kumtenganisha na waziri mkuu wao yule pale Kassim Majaliwa. Ningetamani leo iwe ni siku ya mwisho ya unafiki wa viongozi na wanasiasa uchwala wanaopambana kuwatenganisha viongozi hawa. Mafanikio haya tunayasherekea wote kwa sababu chama ni kimoja, serikali ni ya CCM na nyinyi wananchi mliipigia kura. Asanteni sana.